Is your dad, Prophet Daniel Shillah. Yesu ni mkuu. Amen. Jina lake linastahili sifa na heshima. Hakuna kama yeye. Yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. Popote unaposikiza nyimbo hii, weka mkono wako juu, muonyeshe Mungu hakuna kama yeye. Haleluya. Baba yetu wa mbinguni,
Amen. Amen.
jina lako litukuzwe.
Amen. Amen.
Wewe ni Mungu mkuu sana.
Amen. Amen.
Hakuna kama wewe Baba.
Amen. Amen.
Mungu mtenda maajabu.
Amen. Amen.
Utukufu uje kwako.
Amen. Amen.
Getsemani ulisema,
Amen. Amen.
kikombe hiki kiniepuke.
Amen. Amen.
Baba yetu wa mbinguni,
Amen. Amen.
jina lako litukuzwe.
Amen. Amen.
Wakina mama wanaimba,
Amen. Amen.
wakina baba wanaimba.
Amen. Amen.
Haleluya. Yamkini unasikiza sauti ya Nabii Shillah hapa na uko katika mapito makubwa sana na hujui hata namna kutoka kwenye hayo mapito. Unamlilia Mungu, unasema amen, amen. Unahitaji kutoka kwenye mapito. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Mefibosheti na mwingine alikuwa anaitwa Daudi, alikuwa mfalme. Biblia inasema wazi, wakati mfalme Daudi anataka kupambana kuchukua mji wa Yerusalemu, alipewa ushauri wa kuwatoa walemavu wote katika mji ule, maana yake walemavu ndio walikuwa wanamchukia. Katika adhabu ile ya kutoa walemavu, Mefibosheti ilimkuta akachukuliwa na yeye, walienda kutupwa katika mji mbaya unaitwa Lodebari. Lodebari ni sehemu kame, ni sehemu ambapo ardhi haipokei mmea wote. Unajua, ni sehemu ya mateso. Ni sawa sawa na wewe sasa hivi kuna umasikini, unapokosa kodi ya nyumba, unakosa ada ya mtoto, upo Lodebari, umetupwa bila kupenda. Hauna mtoto, upo Lodebari. Hauna kazi, upo Lodebari. Hauna mtaji, upo Lodebari. Una HIV, una kansa. Nataka nikwambie kwamba wewe ni kama Mefibosheti aliyetupwa Lodebari. Biblia inasema Mfalme Daudi aliposhinda vita, alikuwa anataka kumtolea Mungu sadaka, na roho yake ilikuwa inamuuma sana. Aliona kila anachokitoa kwa Mungu hakifiki. Akamwambia Mungu, nifanye kitu gani? Akakumbuka wakati anaenda vitani na vita zake zote zilikuwa anashinda, alikuwa anawaona watumishi wa Mungu ikiwemo nabii Yonathan. Akamuuliza mtu mmoja, je, kwenye nyumba ya Yonathan kuna kitu gani nikifanye kikubwa? Maana yake hakuna mtu kwenye nyumba ya Yonathan. Yule mtu alikuwa jina lake anaitwa Siba. Siba alimwambia Mfalme Daudi, watu wote hawapo, lakini isipokuwa mtu alibakia kwenye nyumba ya Yonathan anaitwa Mefibosheti. Alizaliwa akapata ulemavu, lakini pia katika amri yako kuwatupa watu Lodebari, na yeye alikuwa ndani mwao. Huwezi kuamini, unaisikiliza sauti. Mfalme Daudi aliagiza yule Mefibosheti akatolewa kwenye yale mateso Lodebari. Yote ni kwa sababu wakati wa Mungu ulikuwa ni sahihi kwa Mefibosheti. Mefibosheti alikaa meza moja na mfalme, alikula meza ya mfalme, akapandishwa cheo kwa sababu mfalme Mungu alimwambia fanye sadaka. Lakini huwezi kuamini, yule mtu ambaye alimsaidia Mefibosheti kutoka anaitwa Siba, akawa ndo mkurugenzi wa kampuni za Mefibosheti. Mefibosheti akawa na miradi ya kulima na vitu mbalimbali. Kama Mefibosheti alivyotoka Lodebari, Mungu akakutoe kwenye mateso aliyokuwa nayo. Kupitia nyimbo hii unavyomtukuza, Paza sauti yako unasema amen, amen, uinuliwe Yesu. Mungu akakutoa Lodebari. Na mwaka huu 2020 ni mwaka wako kutoka Lodebari katika jina la Yesu Kristo. Amen. Paza sauti yako juu. Imba amen, amen, ah. Imba amen, amen, ah. Wachaga wanaimba, ah. Wapare wanaimba, ah. Wasukuma wanaimba, ah. Yesu Wanyakyusa wanaimba, ah. Waluguru wanaimba, ah. Wahaya wanaimba, ah. Wakenya wanaimba, ah. Kosiami, Kosiami, Yesu, Kosiami, Kosiami, Siyabonga, siyabonga,
Amen, amen.
Siyabonga, siyabonga,
Amen, amen.
Car Dieu autant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Nilichomaanisha kwa lugha ya Kifaransa, kwa jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Notre Père qui es aux cieux,
Amen, amen.
Que ton nom soit sanctifié.
Amen, amen.
Notre Père qui es aux cieux,
Amen, amen.
Yesu. Joyce Richard Kajiru, John Lisu,
Wewe ni Mungu mtenda maajabu, Zaidi yako hakuna mwingine.
niko ambaye niko. Yeshua Amashia,
Twakuabudu Jehova, twaliabudu jina lako. Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe.
Jehova Nisi,
Twakuabudu Mungu wetu, wastahili heshima.
El Shaddai,
Ni nani kama wewe?
Jehova Rafa,
Hakuna kama wewe. Twakuabudu Bwana. Amen, amen. Hakuna aliye zaidi yako Bwana. Amen, amen. Malaika wanaimba. Amen, amen. Wazee 24 waimba mbele zako. Amen, amen. Maserafi wazitupa taji zao. Amen, amen. Wakisema umetukuka. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen,
amen. Amen, amen,
amen.
Amen. Wasio na kazi wanapata kazi. Yesu.
Amen,
Baba yetu wa
Yesu